Ripoko saka ndaramaka saki. Wewe ni Yawe, wewe ni Yawe, wewe ni Yawe, hakuna kama wewe. Wewe ni Yawe, hatuna mwingine wa kufananishwa na wewe. Ramaka saka rapaka siki. Nguvu zako zimetushukia e Bwana, nguvu zako zimetushikia mahali hapa e Bwana. Kile kiti chako cha enzi, kile kiti kinachotawala mbinguni, kile kiti kitawale mahali hapa, kile kiti kishuke juu ya watoto wako, maana Yawe tumekuona asubuhi ya leo. Kanda ramakasiki rapakasaka. Inua kinywa chako mshukuru Bwana. Ukiweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Inua kinywa chako mshukuru Bwana. Rapakasaka ripopokosaka randamakasiki rimakakasiki ripokokokosaka rapapapapasiki ramakandaramakosiki ripoka ripokokondaramakasiki rikandaramakasakarabokosiki rapopopoko sakarenderemoko sakandarabakasiki. Wewe ni Yawe, wewe ni Yawe, wewe ni Yawe, wewe ni Yawe, wewe ni Alfa na Omega. Rapokosiki. Jesus. Wingu lake liko mahali hapa. Usiache kuomba, kuna kitu Mungu anakupitishia kwenye ulimwengu wa roho mahali hapa. Kuna kitu ambacho Mungu anatamani kipite sasa hivi kwenye maisha yako. Nguvu za Mungu ziko hapa, usiache kuomba tu. Wanaofunguliwa wahudumu, nisaidie kule nyuma kuwabeba wale wanaofunguliwa. Mimina tu moyo wako kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Uwepo wa Bwana upo mahali hapa. Hao wanaofunguliwa unaweza ukapitisha hapa. Uwepo wa Bwana uko mahali hapa, endelea tu. Kuna kitu chako ambacho Mungu anakupitishia kwenye ulimwengu wa roho mahali hapa. Ramaka siki ripokoko saka ramaka ndaramaka siki rapoko siki ramaka ndaramoko siki. Nguvu za giza, achia mtoto huyu, mwachie huyu binti, achia maisha yake, achia na nafsi yake. Rapaka siki rimaka ndaramaka siki ripoko saka. Imeandikwa, mtakeni Bwana na nguvu zake, mtakeni Bwana na utakatifu wake, mtakeni Bwana na uweza wake. Rapaka saka ndaramaka siki. Jesus, Jesus. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye kubwa kama wewe Mungu.
Hakuna,
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Mbebe vizuri popote, hakuna, hakuna mwenye ishara kubwa. Pigie Yesu makofi. Ninaomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Unajisikia kuomba, endelea kuomba. Usiachilie hicho kitu cha maombi, endelea kuomba kama unajisikia kuendelea kuomba. Jesus. Fungua pamoja na mimi Injili kama alivyoandika Mtakatifu Mathayo, mlango leo wa 14 mstari ule wa 28 hadi ule wa 36. Nirudie kusoma maneno haya. Somo tulilopewa linapatikana Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 14. Nirudie kusoma mistari ile michache, mstari ule wa 28 hadi ule mstari wa 36. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Naomba useme maneno yasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako. Angalia ule mstari wa 29, akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyoosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ukakoma. Nao walikuwemo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Sema maneno hayo, hakika wewe u mwana wa Mungu. Mstari wa 34. Na walipokwisha kuvuka walifika nchi ya Genesareti, na watu wa mahali pale walipomtambua walituma watu kwenda nchi zile zilizo kando kando, wakamletea wote waliokuwa wawezi, nao wakamsihi wawaguse hata pindo la vazi lake tu, nao waliogusa wakaponywa kabisa. Amen. Wewe ambaye unaandika somo hili, nimelipa kichwa kinachosema Yesu katika dhoruba, au Yesu katikati ya dhoruba.
Yesu katikati ya dhoruba. Kichwa kinachotuongoza kinasema Mungu hujishughulisha na maisha yetu. Lakini somo hili nimelipa kichwa ni Yesu katikati ya dhoruba. Ukitaka kupata hii habari vizuri, uanze kusoma mlango wote, mlango wa 14 kuanzia mstari ule wa kwanza. Ni miujiza ambayo imefichwa, imefunikwa kwenye mlango mmoja, miujiza kama mitatu karibia minne. Utaona Yesu akiwa na wanafunzi wake, makutano ya watu maelfu kwa maelfu wakamwendea, na wanafunzi wakamwambia, Bwana mkubwa, tumekaa na watu vya kutosha, watu wana njaa, wapate wapi chakula? Na hapa tuko nyikani, tuko jangwani, hakuna mkate wa kuwapa watu hawa. Biblia inatuonyesha kwamba Yesu alivyobariki vile vipande vya mikate na wale samaki, na maandiko yanasema wakala watu zaidi ya 5,000. Na Biblia ilipokuwa inaandikwa wakati huu, watu waliokuwa wanahesabiwa walikuwa ni wanaume. Kama walikuwepo wanaume 5,000, maana yake wanawake walikuwa zaidi ya 5,000. Kwa sababu ni kawaida hata hapa kanisani wengi kanisani kuliko wanaume. Mara baada ya muujiza huu wa kuwalisha watu, Bwana mkubwa, tumekuja wote huku ng'ambo, tumefanya kazi wote, tumechoka, tumehubiri, tumesaidia, tumemaliza, tumewalisha. Sasa unatuambieje tuondoke sisi wenyewe, wewe unabaki kwa ajili ya kwenda kwenye maombi? Yesu alijua maisha ya mwanadamu yamejaa dhoruba. Alijua kuna kitu kiko mbele na kinahitaji msaada wa maombi ambao wanafunzi hawakukiona kile kitu. Nazungumza Yesu katikati ya dhoruba, sababu maisha ya mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, Biblia inasema moja, siku zake za kuishi si nyingi. Lakini jambo la pili, zimejaa taabu, zimejaa misukosuko, zimejaa vita, zimejaa mapambano, zimejaa kila aina ya misongo. Japokuwa ni chache, bado zimewekewa vitu vingi katikati yake hapo, ambavyo kibibilia tunaviangalia kama dhoruba katika maisha. Yesu anawaambia pandeni, nendeni. Yeye aliona dhoruba, yeye aliiona shida. Anawaambia wanafunzi, ni wakati wa kurudi mjini, ni wakati, pandeni, nendeni, mimi ninakwenda mlimani kuomba. Maandiko yanatuonyesha wanafunzi katikati ya safari, dhoruba ikaanza. Nilikuwa najaribu kuangalia na kutafakari dhoruba hii. Mnafahamu nini maana ya dhoruba? Dhoruba ni hali ya hewa iliyochafuka, hali ya hewa yenye kasi, yenye ghasia, iliyoambatana na mvua nyingi ya kutosha. Wako chomboni, Yesu yuko mlimani. Dhoruba imewakuta katikati ya safari. Dhoruba inapambana na maisha yao, ama wafe ama waishi. Kila mmoja alikuwa anafikiria maisha yake. Kila mmoja alikuwa anafikiria kama nitatoka hapa. Wakuweka nadhiri walieka, wakuita mama waliita, wakuita Yesu waliita, wakumwomba Mungu waliomba, wakajaribu kutoa na maji katikati ya chombo, lakini dhoruba iko pale pale. Safari yenye mashaka ikaanza. Sisi tuliopata nafasi ya kusoma masuala ya ushauri kwa ndani, na moja kati ya kanuni, mtu anapokueleza tatizo lake ni uingie kwenye ulimwengu wake. Mtu anapokuambia mchungaji naumwa, ujiweke uingie kwenye ulimwengu wake, ufili kile kitu ambacho yeye anakisikia akiwepo hospitalini, akiwepo kitandani. Kinyume cha hapo huwezi kumhurumia mtu. Kama hujawahi kulala na njaa, hujawahi kushinda na njaa, mtu akikwambia nina njaa, huwezi kumwelewa. Ili uweze kumwelewa lazima urudishe maisha yako, urudishe kile kipindi ambacho ulipita mahali pagumu kabisa, ulipita mahali ambako huwezi kula, ulipita mahali ambako chakula ni cha mashaka. Ndio unaweza ukamwelewa mtu. Wanafunzi wako kwenye chombo. Kuna maswali nataka nikuwekee. Nilijaribu kukaa kwenye nafasi, kwenye hiyo ngalawa, kwenye huo mtumbwi, kwenye hiyo boti, kwenye hiyo mashua ya wanafunzi, halafu wanajiuliza maswali katikati ya zoruba walio nayo. Swali la kwanza nililojiuliza baada ya kuingia kwenye hicho chombo katikati ya zoruba, je, Yesu alikuwa anajua hili jambo? Ni swali la kujiuliza. Na kama alikuwa anajua, kwa nini ametuacha tukaenda peke yetu? Maana tulimuona akisaidia, tumeona akifanya muujiza wa chakula, tumeona akifufua wafu, tumeona akiponya walioumwa, tumeona waliodhoofika wakipewa nguvu, tumeona akifundisha kwa miujiza. Je, kwa nini ameniacha? Kwa nini ametuacha katikati ya zoruba? Je, alikuwa anafahamu? Na kama alikuwa anafahamu, basi Yesu ametuuza. Unaweza ukapita kwenye zoruba kwenye maisha. Unaweza ukapita mahali pagumu, mwanadamu uliyezaliwa na mwanamke, ukafika mahali ukafikiri kabisa Yesu amekuuza, Yesu amekusahau. Ukafika mahali ukasema Yesu umeniacha, siko pamoja na wewe. Mahali pagumu kabisa, mahali ambako huna hata pa kuangalia pembeni, mahali ambako huwezi hata kuona msaada kwenye maisha yako. Na unaweza ukafikiri Yesu amekuacha. Unaweza ukafikiri Yesu amekuacha. Swali la pili ambalo wanafunzi hawa ningependa uweze kuliangalia, walijiuliza, je, waliona nini wakati wa zoruba? Ni nini kiko mbele yao wakati wa zoruba? Waliona kifo, waliona mauti. Hata Yesu alipokuja, walipomwona kwa mbali walifikiri ni mzimu. Waliona mwisho wa maisha. Walitamani kufa, walitamani. Sababu wameshatumia akili zote lakini zimeshindikana. Sikiliza nikwambie asubuhi ya leo, haijalishi unaona nini kwenye shida ulionayo, mahali ambapo akili za mwanadamu zinafika mwisho, Mungu wetu aliye mkuu akili zake zinaanzia hapo kwenda juu. Jina la Bwana libarikiwe. Mahali ambapo msaada umekoma kabisa, mahali ambapo hakuna anayekutazama, Mahali ambapo ukiangalia kila mahali hakuna njia, iko njia mahali ambapo hakuna njia. Asubuhi ya leo katika jina la Yesu aliye hai, jina la Bwana libarikiwe. Jambo la tatu ambalo wangeweza kujiuliza, kwa nini Yesu ametutuma huku? Kwa nini Yesu ametutuma huku? Tulizoea kwenda naye. Kwa nini safari hii ametutuma huku? Kwa nini ametutuma huku? Kuna mahali unaweza ukafika ukajiuliza, nimefikaje fikeje hapa? Ukajiuliza, hivi ilikuwaje kuweje nikawa hapa? Maisha yanaweza yakakubadilikia ukajiuliza, nilitoka wapi hapa? Kwa nini niko hapa? Kwa nini Yesu umeniweka hapa? Kwa nini Yesu umeniweka kwenye hii familia? Leo kutana na mtu mmoja anamuuliza mama yake, binti mdogo sana, anamuuliza mama yake, hivi mama, kwa nini uliamua kutuzaa na baba huyu? Si ungetuzaa na mwanaume mwingine tu? Mama yake akaniangalia, binti analia, maisha ni magumu. Akiangalia vitu ambavyo baba yao wamefanya hapo nyumbani, akiangalia uovu ulioko mkubwa hapo katika familia, akiangalia msaada, anatamani kwa nini alizaliwa na baba huyo katika familia hiyo. Nikamwambia binti yangu, asingekuwa baba huyu, inawezekana hata wewe usingekuwepo, angekuwa wengine kabisa. Kwa nini Yesu ametutuma? Je, ni yeye kweli aliyenituma? Ni yeye kweli aliyetutuma? Wacha niseme na mama ulioko mahali hapa. Haijalishi umeenda kwenye hiyo familia ukakuta wana ibada zao, ukakuta wana miungu yao. Unaweza ukaolewa mahali ukajiuliza, Mungu, nilitoka wapi na hii familia? Ukakuta wana maroho yao, wana tabia zao, wana mambo yao, wana mizimu ya kwao, wana kila aina ya uovu, na unafika mahali unajiuliza, hivi ni kweli Yesu wewe ndiye ulinituma katika hii ndoa? Ni kweli Yesu ulinituma katika hii biashara? Ni kweli Yesu ulinituma katika hii familia? Ni kweli Yesu ulinipa hii kazi? Ni wewe ulinipa hii kazi? Haijalishi hali ulio nayo, mtuliza dhoruba yupo asubuhi ya leo. Ninasema mtuliza dhoruba yupo asubuhi ya leo. Haijalishi wana ibada, haijalishi wana miungu, haijalishi wana tabia za ukoo, haijalishi wana tabia za familia. Sikiliza baba ulioko mahali hapa, kama Yesu alikutuma kuoa katika hiyo familia, kama mama Yesu alikutuma ukaolewe katika hiyo familia, haijalishi utakachokutana nacho, yuko anayekuja nyuma ya dhoruba. Yeye akiingia atatuliza hiyo dhoruba katika jina lake Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Maana unaweza ukafika mahali ukajiuliza, nilitoka wapi na huyu mwanamke? Nilitoka wapi na huyu mwanaume? Nilitoka wapi kwenye hii familia? Wanafunzi wanajiuliza swali hilo. Ghafla wanamuona Yesu anakuja katikati ya chombo chao. Wanamuona yule ambaye hawakumzania ya kwamba anaweza kuja. Wakati wao ni dhoruba, Yesu ni barabara nyepesi kabisa. Wakati wao ni kifo na kaburi, Yesu ni njia ya uzima wa milele. Wakati wao wanaona tumaini limeisha, giza lipo katikati yao, Yesu anaiona njia tena. Wakati wao wamejaa mashaka, imani imetindika, hofu zimetawala, ghafla wanamuona anayeonekana katikati ya zoruba akija katika chombo chao. Petro alipoyaona hayo akamwambia, Baba, ikiwa ni wewe, ikiwa Ni wewe kweli umekuja. Yesu, ikiwa ni wewe umekuja Kibamba. Yesu, ikiwa ni wewe umekuja kwenye hii biashara. Yesu, ikiwa ni wewe umekuja kwenye hii familia. Yesu, ikiwa ni wewe umekuja kwenye hii ndoa. Yesu, ikiwa ni wewe umekuja kwa watoto wangu, niruhusu nipige hatua nikufuate. Natamani mtu atakayesema Yesu, ikiwa ni wewe. Yesu, ikiwa ni wewe. Hebu sema Yesu, ikiwa ni wewe. Sema Yesu, ikiwa ni wewe, niruhusu nikufuate. Niruhusu nikufuate. Niruhusu nikufuate. Sikiliza mtu wa Mungu, kuna dhoruba ndiyo ya uchumi, kuna dhoruba ya magonjwa, kuna dhoruba ya vita unayopitia, kuna dhoruba juu ya elimu ya watoto wako, kuna mahali ambako tumaini limepotea, lakini Yesu asubuhi ya leo anakuja, na ikiwa ni yeye, acha leo mfuate Yesu na akuonekanie katika jina la Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu, ikiwa ni wewe, niruhusu nikufuate. Jana Mungu alinipa nafasi. Nilipokuwa naomba, neno hili likaa limejaa moyoni mwangu. Nikaambia Yesu, ikiwa umeniita Kibamba, niruhusu nikufuate. Yesu, ikiwa umewaita watoto wako wa Kibamba, waruhusu wakufuate. Yesu, ikiwa ni wewe, ikiwa ni wewe, ikiwa ni wewe, niruhusu nikufuate. Ghafla Petro akashuka chomboni, akaanza kutembea juu ya maji. Kuna mambo yanawezekana mahali ambako wengine wote wanasema haiwezekani. Familia imesema mwisho, Yesu anakuambia njoo mwanangu nifuate. Madaktari wamesema mwisho, mwambie asubuhi ya leo Yesu, ikiwa ni wewe, niruhusu nikufuate. Ghafla Petro anaanza kutembea juu ya maji. Anza kutembea mahali ambapo haiwezekani. Watu wengi wanapenda kuangalia kile kilichotokea Petro alipoanza kuzama kwenye maji. Angalia roho ya ujasiri na imani ya kudhubutu kumwambia Yesu, niruhusu nikufuate. Watu wengi sana wanaangalia watu wanapoanguka, watu wanaposhindwa, wanasahau ya kwamba kuna aliyewaita, kuna aliyemwambia njoo nifuate. Huyo anaweza kuwapigania mahali ambako wameshindwa. Sikiliza nikwambie, hata kama biashara inashuka, aliyeianzisha anaweza kuiruhusu tena. Hata kama afya imekwisha, aliyekupa afya ulipozaliwa anaweza kuisha tena. Maandiko yanasema ujana wako jezwa kama tai, kama tai anaweza kufanya tena katika maisha yako. Yesu, ikiwa ni wewe, niruhusu nikufuate. Macho ya Petro yakamwangalia Yesu. Na hapa naomba unielewe. Alipojaribu kuangalia kushoto na kulia na dhoruba, Biblia inasema akaanza kuzama. Akamwita Yesu, Yesu akamshika mkono, akamtoa katika shida. Kinachotokea kwenye maisha yako sio kwamba Yesu hajagi kwenye dhoruba. Kinachokutesa ni kwamba unaliangalia tatizo kuliko kumwangalia Yesu. Petro alipomkazia Yesu macho na kumfuata, Biblia inasema alitembea juu ya maji. Alipoangalia dhoruba, alipoangalia tatizo, akaanza kuzama. Watu wengi si kwamba Yesu hajagi kukusaidia, anakujaga lakini anakuta umeyatoa macho yako kwake, unaliangalia tatizo ulilo nalo. Kwa sababu kuliangalia tatizo kunaweza kuondoa muujiza wako. Siku moja niliwaambia hapa wakati naenda kumaliza, siku moja nikawaambia hapa mfano wa mtu mmoja ambaye alinunua maepo matatu. Ana njaa, ametafuta chakula kutwa nzima, amefanikiwa kupata maepo matatu tu. Ameenda ndani kwake, amepiga magoti, amemshukuru Mungu, amemwambia nilijua nitakufa, lakini umenipa chakula hiki. Ninaomba ukibariki chakula hiki, ukiponye, kinifae katika maisha haya. Yuko mezani kwake, amewasha taa. Alipokata lile epo la kwanza, Ili aanze kula, akakuta ndani lina wadudu, lina wale funza weupe wanacheza cheza. Akasikitika sana, akalitupa epo, kwa sababu sasa lina wadudu, limeoza, alifai. Alipoenda akakata epo la pili, akakuta nalo limeoza, lina wadudu, linafunza wale weupe ndani wanacheza mule ndani. Akalitupa na lenyewe kwa sababu alifai kuliwa. Akabakiza epo moja katikati ya tatizo na njaa. Wakati anataka kulikata lile epo, mahubiri yakaja moyoni mwake, kinachokusumbua ni kile unachokiona. Akasema usinitania. Hakulikata lile epo. Akasogea ukutani, akazima swichi, giza likaingia. Akasema nakushukuru Mungu, ili moja halina wadudu. Akalitafuna kama mnofu mzuri kabisa wa samaki, akala epo lake. Alipomaliza akajifuta mdomo, akaenda akawasha taa yake. Kuna vitu lazima uzime taa ili Yesu aweze kukuvusha. Jina la Bwana libarikiwe. Angeendelea kuangalia kilichopo ndani ya epo, angekufa na njaa. Angekufa na njaa. Petro alipoangalia dhoruba akaanza kuzama. Kwenda hospitali mara kwa mara, huyo daktari wako tunampa likizo katika jina la Yesu aliye hai. Umekuwa ni mtu wa kunywa dawa zisizoisha. Umeshapewa, unakunywa dawa za hiki, kikipona unapewa hiki, kikipona unapewa hiki. Mwisho kabisa watakupa na dawa za vichaa. Hilo tatizo likutoke katika jina la Yesu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Ghafla wagonjwa wa mji wakaisha, hospitali zikastulia, hakuna tena wanaouza dawa. Madaktari wakapata nafasi ya kupumzika, ya kupata likizo. Sikiliza nikwambie, Yesu yuko mahali hapa. Nazungumza na mtu mwenye dhoruba ya magonjwa yanakutesa kila itwapo leo. Umeshabadilisha madaktari, ukaenda na huku, ukaenda na huku, ukaenda na huku, ukapita na huku. Yesu anapita kwenye madhabahu hii. Iko nafasi yako ya kuligusa pindo la vazi yake, maana yeye anashughulika na maisha yetu.
Yeye anashughulika na ziki ulio nayo. Yeye anashughulika na shida ulio nayo. Mungu anataka tumtazame tu yeye. Ulioko mahali hapa, Mungu anataka umtazame yeye. Usiliangalie tatizo, muangalie Mungu aliye mkubwa kuliko tatizo ulilonalo. Wangapi wananielewa asubuhi ya leo? Funika macho yako. Nataka nizungumze na mtu hapa. Unaumwa na umeshakaa katika huo ugonjwa, achana na mafua ambao unaweza kunywa hata Piriton ukitoka hapa. Unatamani Mungu akutendee hilo tatizo liondoke katika maisha yako. Ukiwa umefunika macho yako, sogea hapa mbele. Wewe ambaye unaumwa, mwingine funika macho yako. Wewe ambaye unaumwa, kuna ugonjwa uko ndani yako na unatamani Yesu akutendee leo, sogea hapa mbele. Nasikia ndani yangu waimbaji, kuna wimbo tenzi za rohoni unasema, mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa ateishi. Mtazame huo, tafuta wimbo wakati wanasogea hapa mbele. Ukifika hapa usiangalie ugonjwa ulio nayo, usiangalie tatizo. Mtazame Yesu. Kama ni sehemu inayofaa kushika, shika tu. Kama ni eneo ambalo halifai kushika, weka mikono yako kifuani. Mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi mwenye dhambi dhaifu mtazame tu, wala usifanye. Mtazama, mtazama, tazama, uishi msalabani, mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Funika tu macho yako, shika mahali ambako unatamani Mungu akutendee. Jesus. Hiyo sababu ya wewe mauti na kifo na kaburi kukaa hapo, hiyo sababu ya roho ya kifo na kaburi, hiyo sababu ya mauti kukaa, ugonjwa huo sio wa mauti. Ugonjwa huo sio wa mauti. Ugonjwa huo sio wa mauti. Yes. Pindo la vazi la mwana kondoo linapita. Pindo la vazi la mwana kondoo linapita. Pindo la vazi la mwana kondoo, pindo la vazi la Yesu, pindo la vazi la uponyaji, pindo la uponyaji linapita, pindo la uponyaji linapita, pindo la uponyaji linapita. Nguvu za giza zilizojipenyeza zikasababisha ugonjwa, zikasababisha mateso, zinajiandaa kwa ajili ya kifo na kaburi. Sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Dhoruba ya magonjwa, Dhoruba ya magonjwa, dhoruba ya magonjwa. Yesu anaingia, Yesu anaingia, Yesu anaingia, Yesu anaingia, Yesu anaingia, Yesu anaingia. Huko moto unaopita hapa, huko moto unaolamba hayo magonjwa, toka kwenye kiuno, toka kwenye tumbo, toka kwenye mgongo. Wewe kensa, wewe presha, wewe sukari, haya, saa imefika, saa imefika, saa imefika, saa imefika, saa imefika. Toka, achia, toka, achia miguu, toka, achia kifua, toka, achia, toka, achia. Yesu anapita na pindo la vazi. Yesu anapita na pindo la vazi yake. Yesu anapita. Alipopita magonjwa aliondoka, magonjwa ya kipepo, magonjwa ya kuzimu, magonjwa ya mauti. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Wewe kifo ulioingia kwa njia ya magonjwa, wewe ugonjwa wa kuzimu na kaburi, toka, achia, achia kichwa, achia kichwa, achia kichwa, achia kichwa, achia kichwa. Enyi mashetani mliokaa kwenye tumbo. Huo moyo, huo moyo Yesu anauangalia. Huo moyo, huo moyo Yesu anauangalia. Huo moyo Yesu anauangalia. Huo moyo Yesu anaangalia. Ninaamuru sasa huo ugonjwa uondoke, huo ugonjwa uondoke ukuachie, huo ugonjwa uondoke ukuachie, huo ugonjwa uondoke ukuachie. Hilo tatizo liondoke likuachie, hayo mateso yaondoke yakuachie, yaondoke yakuachie, yaondoke yakuachie, yaondoke yakuachie. Achia miguu ya huyu baba, achia miguu ya huyu baba, achia miguu ya huyu baba, achia moyo wa huyu mama, achia maisha ya huyu binti, achia tumbo lake. Ninaamuru uvimbe wa kuzimu, uvimbe uliojikusanya, uvimbe toka, uvimbe toka, toka, uvimbe yeyuka, toka, uvimbe yeyuka, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia moyo huyu, achia, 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 achia. Haya, achia, achia, mwachie huyu mama, mwachie huyu mama haraka. Haya, toka, mwachie, toka, mwachie awe huru kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yes. Uvimbe toka, kimbia uvimbe, toeka uvimbe, toka ndani ya tumbo. Uvimbe toka, achia, achia moyo wa huyu mama, achia, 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 achia kwa moto, achia kwa moto, kwa damu ya Yesu, kwa moto, kwa damu ya Yesu. Haya, achia, achia uvimbe. Haya, chomoka, chomoka humu ndani, chomoka humu ndani. Huu mwili sio hekalu lako, huu mwili sio hekalu lako, sio mwili sio hekalu lako. Haya, uachie haraka, uachie kwa moto na upanga, uondoe ugonjwa, uachie kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haya, wewe mwachie, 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 mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie. Haya, wewe goita, achia, ondoka, toka hapo kwenye hilo koo, toka kwenye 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 koo. Mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nami ninaamuru kila ugonjwa wa kipepo, kila ugonjwa wa bakteria, kila ugonjwa uliosababishwa na kitu chochote ulioko ndani ya mtu aliyoko mahali hapa, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Lile vazi linapita, hilo vazi linapita, linagusa. Kuna watu wanaguswa na vazi la mwana kondoo. Hilo vazi linapita, hilo vazi linapita, hilo vazi la Yesu linapita, hilo vazi la Yesu linapita. Na liondoe hilo tatizo ndani yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu uliye hai, ulituma neno lako lituponye, lituondoe kutoka kwenye maangamizi na mateso. Haijalishi amekaa kwenye kiti, haijalishi alipokaa, chochote kilichowekwa katika tumbo lake, hicho kilichopandwa kwenye tumbo lake, kilichopandwa kwenye tumbo la uzazi, kilichopandwa kwenye tumbo la uzazi, kilichopandwa, msogeze, kilichopandwa kwenye tumbo la uzazi, hicho kilichopandwa kwenye tumbo la uzazi, hicho kilichopandwa kwenye tumbo la uzazi, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Wewe mnyanyue, wewe uliyepandwa kwenye tumbo la uzao, wewe uliyepandwa kwenye tumbo la uzao, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Umwache awe huru, umwache awe huru, umwache awe huru, umwachie awe huru, Umwachie awe huru, umwachie huyu kaka awe huru, umwachie huyu mama awe huru, wewe umwachie huyu baba awe huru, umwachie awe huru, umwachie awe huru, umwachie awe huru. Umwachie awe huru, umwachie awe huru. Wewe achia huu moyo, achia huu moyo. Yesu anahitaji huu moyo. Yesu anahitaji huu moyo, uachie haraka, umwachie awe huru. Jesus. Uachie mguu wa huyu mama. Hicho alichokanyaga kiungue kiyeyuke, kiungue kiyeyuke, kiungue kiyeyuke. Wewe toka kwenye huo moyo wa huyo mama. Achia moyo wa huyo mwanamke, achia huo moyo, achia huo moyo. Yesu anautengeneza huo moyo. Achia huo moyo kwa moto na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Waachie sasa, achia kichwa, achia miguu, achia maisha yake. Huyu ni mwana wa Mungu, na kuanzia sasa uzima na afya vikatajwe ndani ya maisha yake. Baba, ninang'oa roho za magonjwa na mateso, roho za kubadilisha madaktari usiku na mchana, roho za kumeza dawa ambazo hazina msaada katika mwili. Nami nina sasa unisikilize. Usikubali mahubiri mabaya yaje ndani yako. Mtazame Yesu bila kuitazama dhoruba iliyoko kwenye maisha yako. Na Mungu aliye mbinguni amekutendea muujiza, na muujiza huo katimilike kwako katika jina la Yesu aliye hai.
Katimilike kwako katika jina la Yesu aliye hai.
Pigie Yesu makofi mengi mengi.
Pigie Yesu makofi mengi mengi.
Unaweza kurudi kwenda kukaa.
Unaweza kurudi.
Tunaenda kutoa sadaka ya mwisho, sadaka ya shukrani ya neno la Mungu, ya neno la Mungu.
Shukrani,
Shukrani ya neno la Mungu. Naomba muweke vyombo viwili hapo. Yule ndugu yetu wa vitabu kama yupo, naomba asogee hapa kabla sijawaruhusu waimbaji kuimba na sadaka kuanza kutolewa. Moja.